Ushawahi kumtoa bikra msichana?
Yeah.
Ehe, ilikuwaje?
Ilikuwa
Ulijisikiaje au ulimchukuliaje yule msichana?
Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa sijui.
Hmm?
Nilikuwa sijui kama ni bikra. Ila kitendo kilichotokea kwanza alinisumbua sana. Alikuwa ananipiga piga mateke, mimi sielewi. Baada ya kufanikisha mimi tendo langu, shughuli yangu, alitoka damu nyingi sana. Alafu hajawahi kuniambia kama yeye ni bikra. Ila nilikuwa nasikia tu kwa watu kwamba yeye ni bikra. Na kitendo cha kumfuata mimi ilikuwa hiyo tu ndio ilikuwa, yani ndio ilikuwa lengo kwamba labda nikupe tu story.
ujiaminishe.
Ilikuwa hivi, ni Babati, ilikuwa nimeenda huko nafanya mishe zangu, sawa. Katika mishe mara kuna sehemu ambayo tulikuwa tunakula chakula ni kama kibaa, na alikuwa na kigrosa na ni sasa yule binti alikuwa anafanya kazi pale. Si unajua mabinti wengi wanaofanya kwenye baa inaonekana ni watu ambao wanajiuza, wako wanapatikana wako cheap. Sasa ilikuwa tofauti kwa yule mtu. Kwanza alikuwa mkali. Unielewa? Ni mdada ni mzuri tu yani wa Kimburu, mdada mmoja wa Kimburu ni tofauti na watu wengine ambavyo wanawachukulia Wamburu. Sawa eh? Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba watu wakawa wanasema atakayempata huyu binti huyu atafurahi sana. Sasa mimi kwani kuna nini? Mimi alikuwa rafiki yangu kama rafiki, tunapiga story, anakuja sehemu ambayo nafanyia kazi mimi napiga story, anarudi. Siku ya siku basi nikaanza kumweka karibu. Mara nikamleta kwenye mahusiano akakubali. Sasa
Nisiwe sio mtu mzuri my dear. Ah, twende.
shughuli kwenye nini? Kwenye hiyo shughuli sasa yenyewe. Nikafika naye ndani. Tena bahati mbaya nilikuwa nimemsindikiza kwake ambako anakaa yeye. Umeona? Nikafika kwake basi. Sasa tuko chumbani, tupo huru. Na ukiangalia ni chumbani kwake na ni nyumba yake amepanga. Basi vurugu vurugu, si unajua zile ambazo sio yote ambayo nitaongea hapa. Vurugu vurugu zile pa.
Wewe mwenyewe ukajua hapa mtoto akija nimemfikisha hapa.
Ehe, huyu. Kwanza siku ya kwanza alinitolea nje, siku ya pili alinitolea nje, siku ya tatu nikaona see huu ujinga huu. Haiwezekani.
Mtu mkubwa kama mimi.
Nikafanikiwa. Sasa anahangaika. Sasa nikaanza hivi kwamba ni kweli au kweli, nikafanikiwa. Lakini baada ya hiyo shughuli ndugu yangu, kwanza nikamuonea huruma. Damu zilimwagika nyingi sana.
Ulijisikiaje?
Kutoka nje siku tatu namhudumia, namletea chakula, asubuhi chai, mchana chakula, jioni chakula. Hakuenda hizo kazini, siku ilikuwa kama siku 5 hajaenda, hajakanyaga pale ofisini. Akamwambia mimi ninaumwa. Lakini kiukweli nilimsababishia mimi kwa kutokujua.
Yaani hebu nikuulize swali.
Lakini niulize,
Kwa kitendo kile ambacho wewe umekifanya na mara baada ya kugundua kwamba yule msichana alikuwa ni bikra, kwa the way yali situation ambayo alikuwa nayo mwanamke akuvuja damu kwa muda mrefu mpaka imempelekea hata siku 5 nzima, unasema hakuweza kwenda kazini, ulikuwa unamhudumia. Wewe kama ulijisikiaje? Ulijiona kwamba ni mwanaume lijali au ulijiona kwamba umekosea kutokana na kwamba haukuwa umempenda kweli, ila ni kutokana na maneno tu ambayo ulikuwa unasikia kwamba mtu atakayempata yule mwanamke atafurahi? Yani kwako wewe ulijisikiaje?
labda nikuweke sawa, damu ambayo ilitoka sio kwamba labda ilitoka damu nyingi sana kiasi kwamba ndio ilimsababisha asitembee asitoke nje. Kilichomsababisha asitoke nje ni kwamba kwanza ni kama alisema alikuwa anajisikia vibaya. Umenielewa? Sio kwamba eti damu iliyomwagika ndio ikampelekea mpaka asitoke. Anasema tu anajisikia vibaya. Hiyo ndo sababu. Lakini sasa anasema alianza kujisikia vibaya pale niliposhiriki naye hilo tendo. Ndo akasema najisikia vibaya. Lakini kuna damu ambazo zilitoka ambayo sio kawaida. Lakini sio kwamba eti ilimwagika damu nyingi kiasi kwamba akashindwa.
Yaani so
Na mimi sio kwamba eti nilimfuata kwa sababu eti watu wamesema hivi. Of course kama nilivyokuambia alikuwa rafiki yangu, niko naye karibu, tunafanya nini na nini, mwisho wa siku ikafikia hatua tukapendana
wewe usinipeleke huko. Unajua ulishasema kwamba kutokana na maneno yaliyokuwa yanaongeleka kwenye yale mazingira ya huyo msichana ya kazi kwamba yule mtu atakayempata yule msichana atafaidi.
na kupeleka huko.
Kwa na wewe naona uliongeza juhudi ili mradi umzidi kumleta karibu msichana wa watu uone yaliyomo ndani.
Naweza kusema hivyo ndio.
Kwa hiyo ni mara baada ya kufanya kitendo kile, wewe kama wewe sasa ulijisikiaje?
Ndio.
I mean ulijionaje? Uliona shujaa?
Anna, niliona tu kawaida. Yaani kwanza niligundua kweli kumbe alikuwa bikira.
Alafu uvogundua wewe ulifaidika na nini mara baada ya kugundua? Ukaenda kuzidi kutangaza kwa wenzio kwamba ni kweli alikuwa hivyo.
Hakuna ambaye nilitangaza kwake. Zaidi waliona tu karibu wangu mimi na yeye ndo akagundua. Akaja mdogo wake akasema, Yule ngoja nikamsalimie shemeji, ndo akajua kumbe ndo shemeji yake, ndo huyu mtu ambaye yuko naye. Kwa kwanza ilikuwa sijai kumwambia hata mtu mmoja kwamba niko naye fulani na nini, ila mdogo wake alipokuja nikamsalimia shemeji, kumbe ndo huyu. Basi lakini sikujisikia guilty kwamba nimejisikia na vipi, na niliendelea kuwa naye hivyo.
Kwa mpaka leo bado uko naye?
Sababu iliyopelekea nikaondoka ile sehemu nikaenda chuo. Kwa nilipoenda chuo sasa, akasema na mimi naenda nyumbani kwao. Kufika kwao basi tunawasiliana, lakini baadaye mawasiliano yanapungua. Sasa sijui aliolewa huko au la.
Sasa mara yako ya kwanza wewe kutolewa bikra, yaani wewe mara yako kwanza kukutana kimwili na mwanamke kwanza, tena kuuliza ulikutana na mwanamke ni mzoefu? Yaani wewe mara yako ya kwanza wewe mwanamke ukutana ni mzoefu au naye ulikutana naye ajui? Eh?
Labda nikwambie mimi
Na ilikuwaje? Eh?
hata sikumbuki.
Wewe yaani mta kumbukumbu hapo ukumbuke. Mimi hapana.
Sikumbuki.
Mimi mkweli.
Huyo hayuko serious, anachotia sana unajua.
Hayuko serious ndio. Hayuko
Sikumbuki, mimi si wakti. Mbona naongea serious? Alafu niko simple naongea yani.
ndio, sasa ndio tuambie. Eh?
Kama
Ilikuwaje nini sasa mara yako ya kwanza? Yaani sipati picha hapo kwanza.
Hivi yes, hiyo yani kwa yako umeuliza swali zuri sana. Siku yako ya kwanza yani wewe kumjua mwanamke, ha? Kipi
Afu katika vitu ambavyo labda kwa mwanaume kwa siku ya kwanza labda niwaweke sawa. Kuna kwa sasa hivi kwa mwanaume ambaye ana umri wangu kama mimi, sawa au vijana wa sasa hivi, kuna kitu kinaitwa puli. Mnakisikiaga? Puli aka punyeto. Mmewahi kusikia? Wanaume wengi unaweza ukafanya punyeto kwa kutaka kujua ni nini. Mbona watu wanasema kuna kufanya punyeto kupunguza hiyo nini mihemko yako. Umenielewa? Sasa siku ya kwanza mimi kwanza nikashangaa tu mara mbona imetokea hii hali? Yaani mara kwanza huwezi kuifeel ile kwamba na feel. Ndio kitu ambacho kilitokea kwangu mimi. Sasa na wewe unaweza kuniambia ilikuwaje siku yako ya kwanza?
sasa huko usiende mbali.
Tunaongea.
No, unajua
No, tunaongea. Tunaongea hapa. Hebu niambie na wewe ilikuwaje na wewe siku ya kwanza ulijisikia vipi?
yaani yeye la dada
Ulienjoy?
Mimi na wewe tofauti.
No. Nataka uniambie. Ulienjoy au kuenjoy?
No comment.
Ulienjoy.
No comment.
Naweza nikasema mimi sikuenjoy kwa sababu sikujua nini kinatokea. Mara tu ghafla, kumbe inakuwa hivi. Lakini siku zingine zilizofuata ndo nakuja kujua kwa experience, lakini siku ya kwanza sikuenjoy. Kwa sababu hata ilivyotokea hiyo hali sikuelewa ilitokeaje.
Kwa yani uliwezaje sasa kuhimili mikiki?
Ni kiki si imesimama?
Yaani hebu ngoja kwanza nikuulize swali linaweza kuwa la kijinga lakini linaweza kuwa la maana. For the first time unakutana na mwanamke ambaye ulikutana naye alikuwa ni bikra au alikuwa tu ni mwanamke wa kawaida
Alikuwa mwanamke wa kawaida, sio bibi.
ambaye sio bikra? Kwa wewe yani ilikuwa vipi vigumu kwa kutokana na kwamba wewe ndo first time na yeye mwenzako tayari ameshaonja utamu wa ubuyu?
Mtu ambaye ana experience na hiyo shughuli, sawa, anakuambia njoo, anakupanga kabisa, njoo, afanye hivi. Na kwa sababu kwa mwanaume ni rahisi sana kupata hisia.
Kwa na wewe ukawa anakuelekeza fanya hivi na wewe unafanya.
No, sio fanya hivi. Hiyo kwa mara ya kwanza tu bana.
na ulimwambia kwamba wewe hujawahi ndo mara yako.
Sasa mnaniuliza maswali mengi mpaka mengine siyajibu.
Hapana.
Huyu anauliza, huyu anauliza, sasa nijibu nini?
Ajibu kwanza hivi, kwa hiyo ulimwambia kwamba mimi bwana mimi sijawahi.
Mimi sijawahi.
Mimi sijawahi.
Kwa hiyo story akawa anakufundisha sasa hivi fanya hivi.
Okay, njoo, njoo, njoo.
Mimi nakaa hivi.
Njoo, njoo juu yangu.
Aha.
Zamisha.
Na wewe unaenda.
Baadaye kumbe ndo kiko hivi.
Una aibu. Hivi mpaka leo huyo msichana ukutana naye hivi kwa bahati mbaya ukutana naye, unajisikiaje?
Aibu ya nini? Sasa hivi ni mtu mzima, ana watoto huko, kashaolewa.
Unajisikiaje ni kwamba yani huoni kwamba anaweza akawa anakudharau?
Hivi unataka kuniambia ukikutana na ex boyfriend wako unajisikiaje?
Ex boyfriend wangu inategemea yani yeye ni kwa nini kwenye situation gani. Yani mimi nimezungumzia kwa huyo msichana ambaye nimezungumzia kwa huyo msichana ambaye wewe ilikuwa ndo first time kukutana na mwanamke and then yeye ndo akawa anakuelekeza wewe.
Basi hiyo hali sasa ambayo yani tofauti iliyopo ni kwamba first time, lakini tayari ni ex girlfriend au ex boyfriend.
Yeye mwenzako ameshawahi, ukumbuke.
Kwa hiyo
Tayari yani tayari, lakini ukumbuke yeye ndo alokufundisha wewe.
haina shida, kwani shida iko wapi?
Kwa hiyo ujuzi mwingine umeendeleza mara baada ya yeye kukufundisha.
Sasa hivi ni fundi sana.
Sema umesikia maneno hayo kutoka kwa Sadat.
Au nataka nikakuelekeze ukaone shule?
Tunaonekana hapana.
Hapana.
Maybe next time, but
Mmeishiwa maswali.
Umeongea.
Unanichola?
Tazama.
Huna swali lingine?
Jiulize mwenyewe.
Nijiulize mimi nini sasa? Nijiulize nini?
hivi Sadati, unapokuwa na mwanamke, unapokuwa kwenye yale mazingira yetu yale ya wanasema ya faragha, eh?
Naam.
Ni kitu gani unaenjoy kutoka kwake ambacho yeye atakifanya kwako wewe?
Ni ushirikiano.
Au mbali na ushirikiano?
Kikubwa ni ushirikiano. Sasa mbali na ushirikiano unataka nini?
Yaani unajua kuna kitu ambacho
Labda uweke specific swali lako.
let me explain it. Kwamba mnapokuwa mko faragha, kwamba wewe kuna kitu unapenda kumfanyia mpenzi wako, sawa? Na yeye kuna kitu anapenda kufanyia. Kwa katika vitu ambavyo yeye anapenda kukufanyia wewe, sawa? Ni kitu gani ambacho unahisi yani wewe huwa unaamini kwenye maisha yako kwamba yani mpenzi wangu akinifanyia kitu hiki mimi huwa naenjoy sana?
Unaweza kunitolea mfano labda kitu gani wewe unafanyiwa hicho una enjoy sana? Alafu na mimi niende na mimi.
Yaani kwa mfano hivi.
Nimemuuliza huyo.
Yani kwa mfano, nisikilize.
Amesema kwa mfano,
Ama mimi napokuwa faragha, napenda sana mtu akiwa